Subscribe Mwananchi Digital.
Mwalimu mstaafu Augustine Ngowi ameishukuru Taasisi ya kuzuia na kupambana na Rushwa TAKUKURU wilayani Misungwi mkoani Mwanza kwa kumrejeshea fedha zake shilingi milioni 10 alizokuwa ametapeliwa kwenye mafao yake ya kustaafu.
Kabla ya pesa zangu kutoka, nilichukua mkopo kwa huyo jamaa anaitwa Emmanuel Chacha. Baadaye aliposikia pesa zangu zimetoka, ndio akaingia kule benki akaenda kuchukua hizi pesa bila ridhaa yangu. Lakini baada ya kugundua mimi kwamba amechukua hizo pesa, nilikuja nikaripoti hapa nani TAKUKURU. TAKUKURU pamoja na vyombo vya usalama, polisi Misungwi hapa, wakafanya juu chini kumkamata huyo jamaa, na jamaa kakiri akarudisha hizi pesa. Pesa zangu nimezipata, hii ilikuwa haki yangu, lakini huyu jamaa alikuwa amenitapeli. Nawashukuruni sana, kama alivyosema mwanzo, nashukuru serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na John Pombe Magufuli. Hizi hapa ni kazi tu, ndio hizi kazi zake ndizo hizi zinavyofanyika. Ingekuwa ni kipindi cha nyuma, huyu jamaa angeweza kakimbia na pesa hizi zipatikane. Pia kasi ya TAKUKURU hapa kwa kweli, kama sio hao kushirikiana na polisi wa Misungwi hapa, huyu jamaa nadhani angepotea. Lakini kwa spidi yao walivyoonyesha, pesa zangu zimepatikana na washukuru wote. Kwanza kilichonisukuma sana, huwa naangaliaga sana vyombo vya habari. Nilisikia kule Mbeya, nilisikia kule Bukoba, kasikia Kisarawe, lakini kaona kumbe hizi pesa zinarudi. Hebu ngoja niende nijaribu. Ndimo msukumo kwa kweli. Hata kama mnavyonihoja hapa, mnavyonirekodi hapa, wako wengine watapata taarifa, watainuka kama mimi kukimbia. Wako wengi watahadharisha kwamba wale hawa jamaa wanaotoa mikopo yao hapa Misungwi wapo na wanajificha ficha, lakini siku zao zitafikia mwisho. Kwa hiyo wasijihusishe sana. Wasijihusishe, mwisho wake wanatapeliwa hela zote na kwenda. Kwa hiyo waingie benki, wafanye nani mikopo ya benki.
Kipindi cha mwezi Juni 2020 imefanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi milioni 18,277. Ilipokea taarifa kutoka kwa mwalimu mstaafu aitwaye ndugu Augustine Joseph Ngowi kuwa amedhulumiwa mafao yake ya kustaafu na mtu aitwaye Emmanuel Daniel Chacha, ni mkazi wa Misungwi, Mwanza, kwamba mwalimu huyo baada ya kustaafu na kulipwa mafao yake zaidi ya shilingi milioni 95, jumla ya shilingi milioni 14,900,000 zilichukuliwa kwenye akaunti yake na mlalamikiwa kwa njia isiyo halali. Namba 2. Pia uchunguzi ulibaini kwamba mwalimu Augustine Joseph Ngowi alikopa fedha kwa ndugu Emmanuel Daniel Chacha mwenye miaka 32 kiasi cha shilingi milioni 3,490,000. Hivyo jumla ya fedha yote aliyokopa ilikuwa ni shilingi milioni 3,490,000. Wakati wanakopeshana walisainishana mkataba ambao hata hivyo mkataba huo ulichanwa mara baada ya mlalamikiwa kuchukua fedha kiasi cha shilingi milioni 14,900,000 baada ya mafao ya mstaafu huyo kutoka. Mnamo tarehe 17 mwezi wa 4, Mwalimu Augustine Joseph Ngowi alipokea mafao yake ya kustaafu ambapo fedha hizo ziliwekwa kwenye akaunti yake tarehe 23 Aprili 2019. Bwana Daniel Chacha alikwenda benki ya NMB Misungwi na kuangalia salio kwenye akaunti ya Mwalimu Augustine Joseph Ngowi ambapo alibaini kuwa tayari mafao ya mwalimu huyo yamekwisha pokelewa kwenye akaunti hiyo. Baada ya kukuta kuna fedha, alimjulisha Mwalimu Ngowi ambapo alimtaka afike Misungwi ili aweze kutoa fedha na kulipa mkopo huo. Tarehe 24 mwezi wa 4 2019, Mwalimu Augustine Joseph Ngowi alifika kwa Bwana Emmanuel Daniel Chacha ambapo mkopeshaji huyo alimwacha mwalimu huyo nyumbani kwake na kwenda kwa wakala wa NMB na kuhamisha kiasi cha shilingi milioni 14,900,000. Baada ya uchunguzi wa kina kufanyika na kubaini ukweli wa malalamiko hayo, Bwana Emmanuel Daniel Chacha alikiri kuchukua fedha hizo na akaagizwa kuzirejesha mara moja. Tayari fedha hizo kiasi cha shilingi milioni 10.
Niwaelekeze ninyi majeshi yote, TAKUKURU, polisi, muwasake wote wanaofanya kazi hii katika wilaya yetu, ambao wanafanya biashara hii haramu kinyume na utaratibu.
Subscribe Mwananchi Digital.